Kauli mbiu ni ile ile ya kuaminika kwamba ukisubscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital, mengi unaweza kuyapata, pia mengi unaweza kuyajua. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VINA. Ikumbukwe bwana, mziki una wasanii tofauti tofauti, of course una message tofauti tofauti. Mtanzania Digital tunaamini kwenye kusapoti na kuendesha gurudumu la kusapoti wasanii tofauti tofauti wachanga ili kuweza kuwapeleka kwa top, vile vile top kuwapeleka kwa top zaidi. Niko na mwamba ambaye anaitwa Ndali the Boy. Ndali the Boy unamjua, na nyimbo yake of course amekuja kuitambulisha leo, unaijua na utaijua na utaendelea kuijua, inaitwa Taya. Nitaongea naye mambo mengi, nitapiga naye story nyingi kupitia Taya. Taya ni nani? Anafanya mishe gani na michongo yake ni ipi? Ndali the Boy.
That the boy, that the boy talent, that the boy Cheche, mtoto wa K-Town, KG, Kigoman boy.
Okay.
Yeah.
Tuanzie kwenye mchongo mzima wa video ambao umeifanya. Audio tuanzie kwanza kabla ya kwenda kwenye video. Umefanya na producer nguli sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Kwa nini mzee?
Kwa sababu mi napenda sana mziki mzuri. Alafu mwisho wa siku kwamba kufanya kazi na producer mkubwa kama Mr. T-Touch kwangu mimi najisikia raha, faraja, kwa sababu ni brother ambaye mimi natoka yani naanza kumjua Touch, nasikia sound za Touch, natamani kufanya naye kazi. Kwa hiyo kwa kuwa nilipata nafasi nikasema ndo nafasi yangu kufanya kazi na Mr. T-Touch.
Okay.
Yeah.
Ugumu ulikopo wapi? Maanake Touch ni producer ambaye kafanya ngoma na watu nguli na watu tofauti tofauti ndani ya East Africa na Africa kwa ujumla. Kwako wewe ugumu ulikopo wapi kupitia changamoto?
Mziki una vitu vingi. Umeelewa? Hususan kuandaa mambo ya audio nini, hamna ugumu kwa sababu ni kazi yangu na kuna vitu ndio hivi na vile, lakini kwangu mimi kufanya kazi na Mr. T-Touch kwa sababu alikubali uwezo wangu. Kwa kama mtu anakubali uwezo wangu, haiwezi kuwa ngumu kufanya naye kazi. Kwa hiyo haikuwa na ugumu wowote.
Okay.
Yes.
Akukuletea mieyusho, maanake kuna mmoja kati ya artist ambaye nilishamsikiliza kwenye moja kati ya interview alimzungumzia vibaya Mr. T-Touch. Kwako akukuletea mieyusho?
Mimi naamini kwamba kama una discipline na kitu ambacho unakifanya, na ukishaenda kwenye ofisi za watu huwa kuna protocol za ofisi. Kwa hiyo kama yeye alimuona Mr. T-Touch ni mbaya, kiukweli mimi hamna producer ambaye nimefanya naye kazi mimi ambaye ni mbaya. Mimi wote naona safi tu kwa sababu naheshimu misingi ya biashara ya mtu, naheshimu uwepo wa mtu katika kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo kama yeye aliweza kumtukana, I say T-Touch ni mtu peace sana.
Anyway, kwenye collab lako umemweka Fobi. Fobi ni moja kati ya msanii ambaye amefanya ngoma na watu tofauti tofauti wakubwa, na pia Fobi ni msanii ambaye ameweza kupostiwa na watu tofauti tofauti nguli ndani ya muziki wetu wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa nini alikuwa Fobi kwenye ngoma yako ya Taya?
Naamini vijana ambao wanafanya vizuri, mimi napenda kuona mtu anapambana. Fobi ni mmoja kati ya artist ambao yani hata ukiangalia mpaka leo Fobi ametoka mbali, yani anapambana, anatamani yani hata leo awe kule, yani kwa ni mtu ambaye anakimbizana. Alafu tulikutana tu kwamba ni sote ni artist ambao tunataka kufika sehemu fulani. Kwa hiyo niliamua tu kumpa hiyo nafasi kwa sababu nyimbo alivyoisikia ilivyokuwa demo katika maongezi yetu akaipenda sana. Kwa nikamwambia basi kaa bra, akakaa akafanya maajabu.
Okay. Kwenye video hayupo.
Ni vitu tu ambavyo tulishindwa kumechi pamoja. Kweli kwenye video mimi nitamani Fobi awepo, na watu wengi sana wananiambia kwa nini Fobi kwenye video hayupo? Kwa nini Fobi kwenye video hayupo? Kiukweli kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Fobi umemsikia na Fobi ushawahi kumuona sehemu tofauti tofauti, video zake kwenye video za watu wengine, ma event tofauti tofauti unamuona. Kwa hiyo kama aliweza kushiriki kwenye video, kwenye audio, kwenye video ni wakati wangu mimi kuonekana. Alikuwa yuko busy na mambo yake, zeni alikuwa na mashow mengi, afu mwisho siku mimi nitakuwa nyimbo itoke kwa sababu audio ishatoka muda mrefu. Kwa hiyo sikutaka kukaa kusubiri nini na nini, ikabidi tu mwenyewe akabless, akatoa baraka zake, mdogo wangu shoot kwa sababu mimi niko busy. Kwa mimi nisingeweza kuacha kushoot kwa sababu Fobi amekataa kushoot. Hakukataa, by the way hakukataa, lakini alikuwa yuko busy na ratiba zake. Kwa hiyo ikanibidi mwenyewe nifanye kazi yangu kwa sababu ni kazi yangu, lazima niangikie kazi yangu. Alikuwa bila, lakini nilivyotoa video alinipigia simu, bro, hongera sana mdogo wangu, napambana na kuona kabisa unataka kufika sehemu kwa umefanya kitu kizuri. Huwezi jua Mungu pengine ametengeneza kitu gani hapa katikati. Kila kitu mimi naamini katika Mwenyezi Mungu. Kwa alikuwa yuko busy na mambo yake tu, na mimi niko busy na mambo yangu. Kwa hiyo ni kazi tu. Kikubwa alinisupport katika kupush hata video yenyewe amepush. Kwa hiyo
Turudi kwenye kuzungumzia video. Umefanya na nani?
Na mtaani ambapo ulipokuwa umekwenda, changamoto zilikuwa zipi kupitia video ya Taya?
Video nimefanya na director mpya kabisa, sio mpya sana lakini kwangu mimi namuona ni mpya, anafanya vizuri. Anaitwa Yoeli, amefanya na mastaa kadhaa kadhaa, siwezi kuwataja lakini amefanya nao kazi. Changamoto kufanya video kwa kweli kwamba changamoto kubwa ambayo ilikuwa ni ngumu ni gari, yani kwamba niliharibikiwa na usafiri, alafu pia ma video vixen ambao wameonekana hapa hawakuwa hawa, umeelewa? Kwa hiyo gari ilivyoharibika ikabidi sasa niingie katika mitikasi ya kuhaso kutafuta gari. Kwa hiyo usafiri ilivyokuwa tabu, ma video vixen kuwapigia simu wamenisubiri kwamba nawapitia sehemu fulani. Kwa hiyo ile kitu cha kuwasubiri, naambia nisubirini, gari yangu imeharibika, ngoja nitafute gari, nikodi gari, nijue tunafanyaje. Wote wakatimka. Kwa hiyo changamoto kubwa ma video vixen wote walinikimbia. Kwa ikabidi sasa nitumie mbinu mbadala. Wana bana njoo location kuna hiki na hiki, yani mtu anakuja anajua tunakuja kupiga picha tu, lakini mwisho siku akaja kuwa video vixen. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nina upendo na watu na watu wananipenda, watu walikubali kunisupport.
Okay. Baada ya Taya tuone project gani inafuata Ndali the Boy?
Project zipo lakini kuna mbili tatu, siwezi kusema ni ipi ambayo itakayofuata kwa sababu nyimbo ni nyingi ambazo ninazo, kwa kila kitu kinatoka kwa wakati, lakini next week amini haiishi wiki mbili sijatoa project mpya.
Okay.
Yeah.
Inayokuja umefanya na nani pia?
Producer amefanya Black Culture. Producer mzuri tu, mpya mzuri, anafanya vizuri, anafanya mixing kali, ana care, unajua anaheshimu, yani anaheshimu kazi zetu sisi ambao ndio kwanza tunajongea kwenye safari yetu ya music, so yuko poa sana.
Okay, okay.
Yeah.
Pia mikakati mzee inayokuja baada ya Taya, tumeona project inayokuja umeitaja. Mikakati ni ipi? 2019 ndio inamalizika sasa hivi. Mwezi wa 10, mwezi wa 12 mwakani mwaka mpya. Unahisi kitu gani pia kipo ndani ya mikakati yako kupitia harakati zako za mziki wa Kibongo Flava ndani ya Tanzania?
Mikakati yangu mimi na mimi ni kutafuta nafasi yangu kwenye game, kwa sababu game sasa hivi watu wanakimbizana. Kwa hiyo nafanya hivi, nafanya project, natoa project kwa back to back kwa sababu nataka kufika sehemu, natafuta, najitafuta, natafuta nafasi yangu.
Bwana, sisi tunamaliza. Anaitwa Ndali the Boy. Ngoma hiyo hapo inaitwa Taya, mtu mzima Phobia ameweza kushirikiana naye kupitia bonge moja la chorus. By the way, Phobia yupo kwenye video. Ngoma inaitwa Taya, Mwamba anawakilisha Kigoma all the way toka KGM. Ameweza kuongea mambo mengi sana kupitia mziki wa Kigoma. By the way, mziki wa Kigoma unavyoaminika kwamba hawashirikishi sana watu ambao wanaochipukia, yani mastaa wanaotokea Kigoma hawashirikishi watu ambao wanaochipukia. Mfano kama Ndali the Boy, mwingine umemtaja nani?
Sentano.
E bwana, sawa, mimi namaliza na kuaga. Naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Asante sana kwa Benadi Mpangala, manake mchongo mzima umeweza kusimamia yeye kupitia kamera. Pia asante sana kwa Rito, manake mchongo mzima pia umeweza kukamilisha wao kupitia kamera na kuaga. Alikuwa Ndali the Boy, ngoma inaitwa Taya. By the way, kwenye chorus amekaa mtu mzima Fobi Ndali the Boy.